Na mtazamaji wa Wasafi Digital, tupo tayari hapa makaburini na kikubwa zaidi ni tupo kwa ajili ya kuweza kumsindikiza katika safari yake ya mwisho. Na mzungumzia ndugu yetu mpendwa wetu alikuwa anafahamika kwa jina la Marco Joseph ambaye alizaliwa tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 1994, lakini pia tarehe 22 mwezi wa 8 2024 ndio taarifa ambayo ya kifo chake tulizozipata. Na sasa hivi tupo hapa makaburini na kama unapoona ndugu wanaingia, tayari mwili umeshaingizwa, lakini pia ndugu wanaingia, ndugu ndo wanaingia kwa ajili ya kuweza kutoa heshima za mwisho.
Tunamlaza rafiki yetu Marco katika nyumba hii ya muda. Tuendelee kuomba sisi ambao tuko hai, misho yetu itakapofika tulale katika tumaini la kumwona Yesu atakapokuja. Mimi kama mtumishi wake nimewawakilisha wengine wote kuweka mchanga katika kaburi hili, na Bwana aendelee kutubariki. Faraja yake pekee iendelee kukaa katika mioyo yetu. Aliruhusu, hatuna namna ya kukataa. Familia tunaendelea kuwaombea, faraja ya pekee ya Mungu iendelee kuwafunika. Bwana na atubariki.
Na muda mfupi kutokea sasa, naona tayari, taona tayari sasa hivi mwili tayari umeshaanza kushushwa na hii ndiyo nyumba yake ya milele. Lakini pia tunaweza kusema kuwa amekufa kimwili, lakini kiroho yuko nasi. Lakini pia hata matendo pia hayawezi kufa, matendo yapo nasi. Kuna vitu vingi sana pia vya kuweza kujifunza kutokea kwake. Na kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipo, mimi naitwa Minister Tony. Sipo peke yangu, niko na mtu ambaye anahakikisha kila kitu, matukio yote unayatazama kwa ukubwa zaidi, anaitwa Abel Michael. Endelea kufuatilia kupitia Wasafi Digital.